Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, Mungu kwa makusudi yake alituumba kwa namna tulivyo. Kuna wafupi, kuna warefu, kuna wanene, kuna wembamba, lakini hasa tunatambua kwamba sisi tumeumbwa wanaume na wanawake kwa makusudi yake yeye Mungu. Kwa bahati mbaya, katika nyakati zetu, namna hii ambayo Mungu ametuumba kama wanaume na wanawake imepata doa kidogo namna ya kuiishi. Neno la Mungu katika Dominika hii ya 27 ya mwaka B inaturudisha tena kwenye asili ya mpango wa Mungu. Katika ibada ya misa takatifu tuzidi kuomba kwamba kila mmoja ajitambue mbele ya Mungu na aithibitishie dunia huo mpango wa Mungu, lakini tuzidi pia kuomba kwa ajili ya familia zetu ili wazazi washikamane, watoto wapendwe na watoto wawapende pia wazazi wao. Kwa mara zile zote ambazo hatukuishi vema huo mpango wa Mungu wa kuumbwa kwetu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.